Ukiwa unapita kwenye vita, lazima ujiulize mara mbili, nini kinatokea? Jambo hili ni neno gani mbele za Bwana? Na nataka nikwambie kwamba vita hii, vita unavyopiganwa, vitaendelea mpaka wakati Yesu anarudi. Kwa kuwa pamoja na kwamba shetani alikwisha shindwa, hajakubali kushindwa. Mgeukie jirani yako mwambie, pamoja na kwamba shetani alikwisha shindwa, mwambie hajakubali kushindwa. Mwambie anatoa machozi na hajakubali kushindwa. Mbona humwangalii? Mwangalie, ndio ninakwenda kumaanisha hivyo. Mwambie pamoja na kwamba shetani ameshindwa, hajakubali. Mwambie alianza na baba yako akashindwa, hajakubali, amekuja kwako. Haleluya! Wangapi wako tayari kufanya vita? Wangapi wako tayari kwenda kuzimu, kwenda chini ya bahari, kwenda chini ya ardhi, kwenye nyumba, kwenye dari, mahali, kwenye madhabahu zao? Haleluya, haleluya, haleluya! Ni nani hapa anaifahamu vita yake? Kila mtu ana vita yake. Kama una vita yako nyosha. Mwingine vita yake iko hapa hapa kanisani. Mimi nakwambia kama vita yako iko hapa hapa kanisani, huu ndio uwanja wa vita. Wanapigwa hapa hapa. Hapa hapa. Hapa hapa. Wengine ambao vita iko nyumbani kwa majirani, mimi nawakwambia utakapofika saa 12 jioni utakuta wamehama kwa bajaji.